La ilaha illallah.
Leo umemjua Mungu. Nimekukuta nini? Kila siku nakwambia acha tabia zako za ajabu. Aya, umefanya jipya gani leo kuku analilia kwenye tumbo?
Mke wangu, sio kitu cha kunisema tena. Cha msingi tu tujue unanisaidiaje. Mungu wangu, nakufa mimi Kipanga.
Niambie shida nini?
Mimi nahisi tu atakuwa yule shehe yule.
Shehe gani?
Yule shehe alitufungisha ndoa. Kuna siku moja hivi nilikutana naye njiani nikamwambia niazime simu yako. Kaniazima simu, sasa nikawa nimeongea na mtu. Nikarudi pale nilipomwacha sijamuona. Sasa simu ndo nikawa mpaka leo hii hapa hii simu yake hii. Hii hapa hii.
Mume wangu, kila siku nakwambia acha mambo ya ajabu, lakini mbona kuwa hivyo?
Kangu, unapajua anapokaa yule shehe? Twende tukamwombe msamaha.
Pole pole basi, pole. Pole. Subiri basi ngachukua mtandio twende, sawa? Odi.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama.
Samani Shezali tumemkuta?
Hapana.
Itakuwa ametoka muda.
Huyo alishafariki na siku 3 nyuma.
Mungu wangu, mijogoo endelea kuweka tumboni. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Ila kama mna shida ya kifamilia naweza nikawaelekeza, kuna ndugu yao anaweza kuwasaidia.
Sawa. Hebu subiri kwanza. Hivi unajua tunaweza tukaenda huko tukapoteza muda tu. Wewe una hakika gani tukaenda kwa ndugu yake anaweza kukusaidia?
Oh, nisikize mama mtu. Unajua sometime moja mimi sielewi ujue, alafu ili tumbo mimi linanizingua kinyama. Wewe twende huko huko kwa ndugu yake, sijui nani yake, wewe ndo ataenda kutuponyesha. Pengine uchawi kaacho wewe.
Ndio upunguze uhuni wako sasa. Na maeleni tuvue kwanza.
Sasa unavuaje unyama mama mtu, nawe unavuaje unyama kama huo?
Sijui mieleni yenyewe umeokota wapi, sijui umemwibia nani tena.
Cha kwanza na wageni poleni sana.
Asante.
Na tatizo la ndugu yangu bwana, yani mambo yake ya kiushirikina shirikina, hata mimi na yeye ndo maana tumetofautiana sana. Yaani wewe mpaka anakufa mimi na yeye hatuelewani kabisa. Na tatizo la kifo chake kwamba inasemekana kwamba alikwenda katika nyumba ya mtu, kakuta yule mtu mzito zaidi yake kakanyaga, mpaka leo tumemfukia.
Unajua nini kama mkubwa? Unajua yani jogoo anawika tumboni. Mimi nakwambia yani muda wote jogoo anawika, mimi silali usiku yani kama mkubwa yani.
Hapo kinachohitajika uvumilie. Na kitu kingine labda niwasaidie kitu kwa mawazo, kwa sababu mimi sio mganga wala mimi sipo katika hizo imani. Lakini ndugu yangu huyu ana mambo ya mitego mitego sana, yani anapenda sana kutegatega mitego. Na inawezekana kwamba mtego wako wewe kakuwekea katika nyumba ambayo unaokaa. Na sijajua katika hiyo nyumba kwamba mmepanga au ni nyumba yenu.
Tumepanga tu.
Mmepanga. Labda cha kuwasaidia katika hiyo nyumba, ameni. Inaweza ukapata nafuu au tatizo lenu likaondoka kabisa.
Basi pole.
Hivi wewe Kipanga, wewe una shida gani mwanangu wewe? Hicho kichwa chako kina nini wewe? Kwa sababu juzi wamekuja hapa rafiki zako, wanaanza kunihadisia mambo yako unayofanya huko mtaani. Wewe ubongo wako wewe una nini? Haya. Juzi juzi hapa nasikia kuku alikuwa analia tumboni. Yule she nani huyu? She nani huyu nakuuliza wewe?
Zalu huyo.
Wewe she Zalu umemfanya nini shehe wa watu?
Ngoja kwa bi mkubwa. Unajua bi mkubwa sometime moja mimi unaweza kusema kama ile sikuheshimu, lakini sio hivyo.
Muda mwingine unaongea sana afu unatangazia hadi majirani huko wajue waelewe kila kitu ambacho kinaendelea. Yule mimi kaingia kwenye 18 zangu na mimi mtu akiingia kwenye 18 zangu simuachi baridi na luka naye shega, au sio? Yule pale kuna siku moja akapita. Kupita nini dakika ya mwisho nini nikamwambia she, naomba hiyo simu yako kidogo niangalie kwa sababu kuna vigame game fulani waga anacheza kwenye simu yake, mlimuelewa? Na sio mara moja unajua ananipa simu yake mimi nicheze game. Kunipa ile simu nashangaa akajichanganya changanya, mwisho wa siku akaondoka. Nikamwambia shehe, simu yako basi mimi kama vipi nini nitampelekea nyumbani. Dakika ya mwisho nikachimba nayo akaanza kunitangazia mimi simu nimeiba. Mimi simu sijaiba ile pale.
Naomba ubadilike kwa hizo tabia zako. Au umerogwa wewe?
Sikia ngoja kwanza bi mkubwa mimi nikupange. Na nielewa bi mkubwa. Ah, mimi nakwambia. Yaani bi mkubwa mimi sasa hivi unajua nimebadilika. Sema dakika ya mwisho watu ujue muonekano wangu nini unyama ambao nimeweka ndo nachukulia kama ile kipanga sijui nini na nini kabadilika dakika ya mwisho hadi sigara na nikataa, unaona?
Hebu ona misigara inakudondoka mdomoni.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo bi mkubwa mimi sasa hivi unajua nimebadilika. Eh, mimi nakwambia bi mkubwa, yaani sasa hivi mimi mkipanga mtaratibu, mpole, nimetulia haki ya Mungu. Sitaki matatizo na mtu bi mkubwa wangu, mimi nimekuelewa mama yangu uongo. Shega hapo kwenyewe.
Yaani wewe umetulia unaanza kutembea na mapanga huko mtaani huko. Kila ukipita watu wanakuogopa wewe. Masigara, maeleni. Wewe ni mtu wa design gani wewe? Eh?
Ule ulinzi bi mkubwa unashindwa kuelewa ule ulinzi. Yaani ule pale ulinzi shirikishi, sio kwamba natembea nao dakika mwisho nimkate mtu, hamna. Yaani ule natembea naye endapo ikitokea hata mtu kaingia kwenye 18 kidogo tunamgusa kidogo kwenye kichwa hivi ngea kitoka vidamu basi imeisha. Si ndio kama hivyo?
Ah, kitoka vidamu imeisha eh. Ndio umefikia hatua hiyo unataka kuwatoa watu na madamu sasa, si ndio eh?
Nimekuelewa bi mkubwa, si imeisha hiyo? Sema kitu kimoja bi mkubwa ataka unisave hapo. Chukua kwanza kibiliti hichi.
Kibiriti hicho mimi cha nini?
Wewe chukua kibiliti. Taka ulipue mara moja hapo, ulipue kitu hapa.
Nikulipue? Unataka nikulipue? Njoo nikulipue mwanangu. Sawa? Nikulipue mshenzi wewe. Pumbavu wewe. Yaani mimi nikuachie wewe sigara yako. Shenzi kabisa.
Ah. Bi mkubwa sometime moja naye jaa ukweli rafiki yangu. Piga kimeuma eh.
Hivi Kipanga, nitakwambia mara ngapi kama sikuhitaji? Isitoshe mimi na mtu wangu. Siwezi kuwa na wewe.
Sikia mama mtu nikwambie. Ujue sometime moja ujue mimi ninapokuwa nakufuatafuata mbele ya hadhara ya watu namna najizalilisha ujue nizingatie ujue. Kwa kitu kimoja ambacho unashindwa kuelewa, mimi nakuelewa kinoma yani, na ndio maana nakufuatafuata namna hii ujue. Ujue mingi kwa mtu mwingine ujue muda mrefu sana nishakiamsha hapa. Lakini mimi nakufuatafuata yani unaona kama unachukulia kama zoba nini au unachukulia mimi mbwambwa.
Baba samahani, mimi sikupendi. Sasa hivyo mimi nitakupeleka hapa na hizo nywele zako. Muuni, mimi na yeye tunaendana. Sikuhitaji, sikupendi. Na ukiendelea kunisumbua, nitamwambia mtu wangu. Si unanielewa?
Ah. Kwa hiyo nadhani mimi namuogopa mtu wako uongo? So, kwa hiyo mtu wako ndo anakufanya mimi dakika mwisho unashindwa kunizingatia au sio?
Ndio. Kwani lazima?
Sio lazima, lakini naomba nielewe basi dakika mwisho nielewe mimi ninachokiongea nielewe, yaani mimi sio
Sasa nimesema sikupendi, sikuhitaji. Mbona kwa mbishi hujitambui kijana?
baridi, mimi nimeelewa.
Utaelewa hivyo hivyo.
Hello. Niko maeneo hapa, siko mbali sana, nakaribia kufika. Jamani simu yangu mwizi! Jamani mwizi mwenzenu mwizi huku jamani.
Watu mabijiti unijui. Hivi hapa mtaani umekosa wanaume wote mpaka uje kwa mume wangu mimi, kipanga wangu mimi. Unamwona namhudumia, namfulia mwanaume wangu anapendeza, ndo unaona ha pale ndo umefika.
Binti, hivyo una heshima kweli? Hayo ndo salamu.
Ingekuwa salamu mali ungesalimiwa kwenu ungeshiba. Au kidogo ungenenepa.
Mimi na Yesu najisaulisha. Hivyo unavyoniangalia, naweza kutembea na wewe Kipanga? Mimi na yeye tunafanana? Hatufanani hata kidogo. Na tena bora nilivyokuona, maana nilikuwa nakutafuta sana. Mfikishie ujumbe huyo bwana wako, huyo Kipanga, muuni wa hichi kijiji. Haeleweki. Nywele amesokota yani hazieleweki eleweki. Naweza nikaishi na mtu kama yule?
Angekueleweki ungesimama naye mabarabarani, kazi ya kumtia tu aibu mume wangu.
Sasa mimi na wewe ni nani anamsimamisha mume wako barabarani? Si yeye amenisimamisha, na tena ananipigia magoti huku akilia. Na hisi umeona macho yako mawili yameshuhudia.
Itakuwa mchawi wa mwanamke.
Biti, njoo taratibu. Maana unanipanda kichwani. Uocheni nimeanza lini? Umeshindwa kumhudumia mume mwenyewe.
Sasa nakupa onyo, nikikukuta tena umesimama na kipanga, hey, binti utanieleza.
Sasa Kipanga.
Sikia mdogo wangu nikwambie. Yaani katika kipindi ambacho umeishushia respect, yani kipindi hicho umeakoroga kinoma yani. Mimi nakwambia mdogo wangu. Yaani dakika mwisho bi mkubwa wangu anakatiza, naenda kumpola simu.
Blaza.
Mdogo wangu. Yaani katika kipindi ambacho umeingia choo cha kike, safari umeingia choo cha kike.
Blaza, mbona atakanichanganya naye bi mkubwa gani unataka mambo ya ajabu naye blaza?
Oya nisikilize. Wewe mpola simu bi mkubwa dakika ya mwisho. Eh? Bi mkubwa anakatiza kwenye kichochoro nini unapita na simu yake? Mimi nampigia simu bi mkubwa unajua hapatikani, unanielewa sijui? Eh, mimi nakwambia bi mkubwa hapatikani, namuuliza shida nini, ananiambia simu yangu imeibiwa. Alafu dakika ya mwisho mdogo wangu wewe ndio umepita na simu, sio mtu mwingine, mimi nakujua. Nakujua Gabe. Sasa nisikize ninachokwambia. Mimi nataka simu ya bi mkubwa, sio kitu kingine. Usitaki nifanye vitu vingine ambavyo unataka nivifanye hapa jamii kaniona mimi tofauti. Nigee simu ya bi mkubwa niondoke nayo.
Sema blaza, mimi nilikuwa sijajua kama wale bi mkubwa yani.
Na maana bi mkubwa wangu mimi mjui. Au ndo dakika mwisho analeta dharau nini? Uongo.
Alikuwa amejizibaziba na madude, mimi nikajua si bibi gani, mimi nimeishi nao simu, mimi kuna mshikaji nimemgea tayari huko.
Kwa mdogo wangu gasho nini au gasho wewe? Wewe dakika mwisho mjui bi mkubwa wangu rafiki yangu unapita na simu yake. Atuendage nyumbani useme bi mkubwa wangu mjui. Mdogo wangu analeta mapicha picha, unachukulia mimi mbwimbwi mbwambwa uongo. Oya mdogo wangu umejichanganya. Nataka simu ya bi mkubwa sio kitu kingine.
Sema blaza, mimi nilikuwa sijajua kama bi mkubwa, mimi nimeona tu bi mkubwa apita kichochoroni, mimi nimemvamia, sijaelewa kama bi mkubwa. Sema baridi.
Umesukuma uongo.
Kuna mtu nilimpa tu atumie, nitaileta fresh.
Mimi sitaki kujua simu umesukuma, sitaki kujua simu imfanyaje. Mimi nachokitaka simu ya bi mkubwa sio kitu kingine mdogo wangu. Nadhani unanijua vizuri, unanijua Kipanga ni mtu wa namna gani. Naitaka simu ya bi mkubwa.